Siku zote msanii mkubwa anajua ni nini cha kufanya kwa wakati gani ili tukuweze kumaintain status yake ukubwa kiulimwengu upande wa muziki wake. Ninaye Burna Boy ambaye takriban masaa 15 yaliyopita ameachia kazi yake mpya kama ambavyo alituahidi mashabiki wa muziki kiulimwengu ya kuwa anakuja na kazi mpya, single itwayo Big 7 ambayo imetoka hii leo rasmi tarehe 28. Big 7 ni wimbo mpya ambao umeweza kufuatia baada ya siku za hivi karibuni kuachia single mpya pia ambayo inaitwa Sitting on Top of the World ambayo amemshirikisha rapper kutokea State 21 Savage. So ni kazi mbili ambazo zimeweza kufuatana baada ya muda mchache tu, lakini kazi hii tunaizungumzia katika engo nyingine. Cha kwanza naweza nikasema Big 7 ni compare na Last Last ambayo ilikuwa ni lead single kupitia albamu yake Love Damini iliyotoka kabla, audio pamoja na video, na kisha kutangaza rasmi kuwa itapatikana kwenye Love Damini album mwaka 2022 na kwa hivyo so amekwisha kuweka wazi kuwa single hii itapatikana kwenye album mpya inayofuatia, na kitu kikubwa itakuwa ni lead single ambayo itahusu na kazi zingine ambazo nitakutajia hapo baadaye, lakini ufahamu tu msanii huyu amedhihirisha kuwa status ya ukubwa wake kiulimwengu, kusold out arenas, kukimbiza kwenye streams, kuwa admired na mastaa kubwa wa kimuziki ulimwenguni, Uingereza na hata nchini Marekani. Hajabahatisha, ni kazi ambayo ni kubwa kwa ukubwa wa msanii mwenyewe, kuanzia production, upande wa audio, video, lakini pia kile ambacho ameweza kukiimba humo ndani. Na kama mwanzo nilivyokuambia, na compare in some ways na single Last Last. Last Last ni single ambayo huyu jamaa aliamua kuimba pamoja na kurap, and kwenye kazi ya Big 7 msanii huyu amefanya hivyo hivyo. Ni kazi ambayo amerap kwa kiasi kikubwa, lakini pia ameimba, na hii imeonyesha wazi kuwa Burna Boy kile ambacho alikisema kupitia Apple interview kuwa anajitahidi sana kufanya maadhi mbalimbali ya kimuziki ili tu kuweza kuwateka mashabiki wa soko la kimuziki kutoka katika engo mbalimbali nje ya Afrika, kiulimwengu kiujumla. Ameweza kumaanisha kwani kuna kipindi alidai ya kwamba watu wasimtem kama yeye ni msanii wa Afrobeat. Sawa, anafanya Afrofusion, lakini sio msanii ambaye amekuwa akiweka nguvu kubwa sana huko, na ameweza kulidhihirisha hili kupitia Sitting on Top of the World, Last Last na hata hii Big 7 na kazi zingine ambazo zinapatikana kwenye albamu yake ya Love Damini. Imetoka rasmi kazi hii, video official kabisa tarehe ya leo tarehe 28, na kitu kikubwa ni kuwa kazi hii video director ni msanii Burna Boy. Narudi pale pale kukwambia kuwa ni kama ambavyo alifanya kwenye single Last Last ambayo alishoot Nigeria kwenye mansion yake, na yeye mwenyewe kuidirect, kushow kila kitu ambacho kilihusu humo ndani, mandhari kwenye mjengo wake wa kifahari, majumba ya kifahari, amini magari ya kifahari ambayo anayamiliki. So na humu pia ameweza kuhusu, lakini tofauti tu ni kuwa kazi ameshoot kipindi ambacho alikuwa kwenye ziara yake ya kimuziki ya Love Damini Tour, World Tour ambayo amefanya nje ya Afrika. So hapa alikuwa New York, na naweza kusema ilikuwa ni back to back shooting za video mbili baada ya Sitting on Top of the World ambayo alimshirikisha 21 Savage, na hii pia ikafuatia kwani ameshoot New York. Na kudhihirisha hiyo, unaweza kuona hii Statue of Liberty hapa kuna sehemu ambayo alikuwa na speed bus, so baada ya muda akamuonesha picha hiyo, ni kudhihirisha wazi kuwa ni single ambayo ameifanyia ama ameshoot kwa nchini Marekani, New York, Big 7. Kipindi ambacho tuzo za BET zimetangazwa nomination, msanii huyu kuna category ambayo kwa mara ya kwanza kama msanii kutokea Afrika aliweza kuhusu kwenye category ya Video Director of the Year kupitia BET tuzo za mwaka huu 2023, na kilichompa mamlaka kuhusu kwenye category na kushindana na mastaa kubwa kama Director X kutokea State, Kendrick Lamar na mastaa wengine ambao waliweza kuhusu kama A$AP Rocky ambao pia wamedirect kazi zao za kimuziki zilizopita, na kutokana na msanii huyo kuidirect single ya Last Last, so now Big 7 amehusu kama director, so kisiwe kitu kigeni kwako kwa mwaka 2024, maybe kwenye category zitakazofuatia kuhusu tena kama video director kuhusu kwenye competition na directors wakubwa kwa state, kwa sababu kazi si tu ya hapa Afrika, ni kazi ya kiulimwengu, na ni kutokana na mapokezi makubwa ambayo imeyapata. So jamaa amehusu hapo tena. Tukirudi upande wa lines pamoja na video, upande wa mavazi, msanii Burna Boy, kwanza creativity kwenye kazi ni kubwa sana.
Mandhari ni ya nje, lakini uvaaji wa jamaa ni simple t-shirt na jeans pamoja na American boot, na amebadilisha mavazi mara mbili tu. Mazingira ni ambayo tumekwisha kuyafahamu, maybe coat, I mean coat ya basketball, mazingira ya nje kidogo, sehemu ambapo kuna graphics, michoro mbalimbali, na kuna sehemu ambapo watu wanakuwa kama wanacheza kamari, mazingira ambayo tumekwisha kuyazoea, lakini huu ni utofauti ambao amekuja nao upande wa uwasilishaji, tofauti na vile ambavyo tumekwisha kuzoea kwenye kazi zingine ambazo mambo kama hayo umekwisha kuyatazama mara kadhaa kwenye video hasa za wasanii wa nje ya Afrika. So jamaa amekuja katika namna hii, lakini yote yote tu ni kuwasilisha kitu ambacho alikuwa akihitaji kukiwasilisha kwa mashabiki zake. Kwenye verse ya kwanza, msanii Burna Boy ame pay tribute kwa Virgil Abloh. Jamaa alikuwa ni mfanyabiashara na mtu mkubwa sana kwa nchini Marekani upande wa masuala stylish. Alikuwa ni director kwenye kampuni kubwa sana ya luxury brands za Louis Vuitton. Namzungumzia Virgil Abloh ambaye alifariki mwaka 2021 kwa kansa. Lakini pia kwenye verse ya pili amepay tribute kwa msanii rapper kutokea India aitwaye Sidhu Moose. Hawa watu wote wawili walikuwa na ushirikiano mkubwa sana, ukaribu na msanii Burna Boy Enzo wao. Kwanza nikianza na Virgil Abloh, msanii Burna Boy baada ya kifo chake mwaka 2021 aliweka wazi kuwa kupitia albamu yake ya Love Damini, Virgil Abloh alitakuwa kuhusu upande wa kudesign cover ya albamu yake, na walikuwa na muda mrefu sana ambao alikuwa akizungumza kwenye simu yake pamoja na dada yake kuhusiana na utayarishwaji wa cover hiyo, lakini hakufanikiwa, na yeye mwenyewe aliweza kushangazwa na kifo chake na kuzungumzia ukaribu wake, lakini sio kwenye hii kazi. Kwenye verse ya kwanza tu amesema kwamba RIP Virgil Abloh, lakini pia picha yake kuweza kuonekana, na kwenye verse ya pili pia Sidhu Moose wana ukaribu mkubwa sana, walikuwa na ukaribu mkubwa sana upande wa masuala ya kimuziki, licha kuwa tulikuja kulifahamu hilo mwaka 2022 baada ya kifo cha Sidhu, ambacho kwenye Insta story ya Burna Boy aliweka wazi kuwa walikuwa wanafanyia kazi swala la mixtape, so akasema kwamba maybe wataikamilisha mixtape yao mbinguni wakikutana. Lakini kwa mwaka huu 2023 kuna kazi ambayo ilitoka kama naweza kusema posthumous ya Sidhu Moose, rapper huyo kutokea nchini India ambaye alipigwa risasi mwaka 2022 huko Punjabi, na hii single inaitwa Wala ambayo Sidhu amemshirikisha Burna Boy na ilitoka official music video, na kuonyesha kabisa ni kweli kulikuwa kuna ushirikiano mkubwa sana ambao ulikuwa ni surprise baada ya mashabiki kumshangaa msanii Burna Boy kusema kuwa alikuwa na urafiki mkubwa sana wa kimuziki na msanii huyo. So hao ni watu ambao aliweza kuwakumbuka kwa kuproject picha zao na hata kuwataja, ku pay tribute kutokana na kile ambacho tayari walikuwa wamekwisha kukitengeneza. Na kwenye kazi ya madhi ya kimuziki kwa asilimia kubwa ameweza kujitapa, yani kuzungumzia ufahari wa maisha yake, mafanikio yake makubwa, lakini pia kuweza kuinspire. Ndio kusomea baadhi ya lines ambazo zimeweza kuhusu na kukutafsiria vitu muhimu ambavyo ameweza kuspeed. For instance, kwenye verse ya kwanza msanii huyu anaspeak anasema kwamba first of all, let's rest in peace Virgil Abloh, don't spill no drinks on my clothes when I'm Louis V dripping. Yani kuwa cha kwanza apumzike kwa amani Virgil Abloh, na usinichafulie kwa kunimwagia kinywaji kwenye mavazi yangu ambayo ni brand ya Louis V, kama nilivyokuambia Virgil Abloh, huku ndiko alikuwa anahusu kama director. Kisha akaendelea kwa kusema don't like stress in my dome, straight to the head when I'm 9442 sipping, stay to your lane. Yani I mean, ukiona line inahusu ama rapper ama msanii wote kwa nchini Marekani anasema 9442 sipping ni kuwa ni mtu ambaye ni mstaarabu na mtu ambaye anafuatilia mambo yake, yani amefocus kwenye vitu ambavyo anahitaji kuvikamilisha. So hiki ndicho ambacho ameweza kukisema hapa na kusema kwamba being waved since morning, no they talk to me in public, yani kuwa amekwisha kufanya makubwa tangu muda sana, so simzungumzie kirahisi vile ambavyo wewe unahitaji kufanya hivyo kwenye umma. Smoke my way to the crowd, Lamborghini driver, Rari 458 Italia, a real real spend a meal on just two Richard Mille and aware and well near through the city, yani kuwa sawa, anaishi maisha kufanya kama hivyo. Sasa tunafahamu anavuta vitu ambavyo ni tofauti na hali ya hewa, lakini kusema kwamba anaendesha gari aina ya Lamborghini tunafahamu katika Magari ya kifahari ambayo jamaa nao ni pamoja na hilo, na kusema kwamba ana gari pia aina ya Ferrari, lakini kusema kwamba amekuwa akitumia mamilioni ya fedha kununua vitu vya thamani kwa ajili tu ya kukaa kistar. So kama nilivyokuambia, ni kama na brag kwa mafanikio makubwa ya kimuziki ambayo ameweza kuyafikia. Kwenye chorus, huyu jamaa kiujumla anasema kuwa yupo katika sehemu nyingine kutokana kuwa amefanya makubwa kwenye mataifa ya watu kama Uingereza na hata Ujerumani, yani wave since London, wave since Benin. So no they talk to me in public. I'm in a different press. If you see me tonight, you can clearly see that I've been waved since morning. Yani kuwa usipende kumshindanisha ama kumchukulia poa, kwani yupo katika engo nyingine kabisa juu ya kimafanikio. Verse ya pili, baada ya kupay tribute kwa Sizo, anasema kwamba anapokuchukulia wewe kama ndugu yake, kaka kabisa, ujua kwamba anamaanisha hawezi kukusaidia kukutoa chini ulipo, so tafadhali usimsumbue, hataki kubebeshwa mzigo na mtu mwingine. Na kwenye line zingine anasema kwamba yeye anajiita ni mhubiri toka ghetto, lakini pia kurusha dongo kwa wasanii wengine ambao hapa ni kama kutokea Afrika ambao wamekuwa wakistruggle, yani kwamba wanahakikisha na wana work hard kuhakikisha kuwa wanazipiga hatua kubwa, kwani yeye ni kitu ambacho tayari amekwisha kukifanya kwa muda na kwa sasa hatumii tena nguvu hiyo, yupo engo nyingine, amechieni kama amepumzika kabisa. Kwenye video hii kuna sehemu, kuna kama yani scene inaganda, afu inaonyesha kama mark ambayo imeandikwa I told them. I told them ndilo jina la album ambayo single hii itapatikana kama lead single, lakini sio tu Big 7 single itakayopatikana humo ndani, pamoja na Sitting on Top of the World, lakini pia Taliban Remix single ambayo ameshirikishwa na msanii kutokea Jamaica Tall Bryson Messiah. So tayari ni kazi tatu ambazo zinapatikana kwenye album hii, na kitu positive ni kuwa baada ya Big 7 kutoka, album hiyo inatoka mwezi Agosti, hiyo itakuwa ni tarehe 25, yani tarehe 25 mwezi unaofuatia. Msanii Burna Boy anaiweka historia ya kuwa msanii ambaye anachia album back to back kuanzia mwaka 2022 na mwaka 2023. Mwaka 2022 tulipata Love Damini, and now mwaka wa 2023 tunaipata I Told Them ambayo kupitia Apple walifanya kama documentary na jamaa kusema kwamba aliwaambia watu kwamba yeye ni genius, aliwaambia kuwa atafanya makubwa tangu zamani, wakachukulia poa, lakini kwa sasa amewadhihirishia hilo. Na hata kwenye scene hiyo sasa kuna maneno ambayo yanaonekana hapo, anasema kwamba don't complain, don't explain, just believe, yani kwamba usilalamike sana, usipende wala kujielezea, wewe believe ama jiamini kwa kile ambacho unakifanya na hatua za kimaisha ambazo unataka kuzifikia. Ndicho ambacho amemaanisha kwenye I Told Them, na tayari inaonyesha hii ni inspirational album ambayo tutaipata kutoka kwenye library ya kimuziki ya msanii Burna Boy. Album hii inatoka katika msimu ambao tunaelekea takriban miezi mitatu tukumesalia Recording Academy, wadaji wa tuzo za Grammy kutangaza nominations za albums, categories mbalimbali na wasanii ambao watahusu. N ni msimu mzuri sana kwa msanii Burna Boy kuachia album katika nyakati hizi, so tayari ameshajihakikishia kuwa lazima album yake kama msanii mkubwa kutokea Afrika itahusu mondani, lakini Big 7 wimbo huo lazima pia utapatikana kwenye category yoyote ambazo amekwisha kushiriki tangu mwishoni mwa mwaka 2021 22 back to back na mwaka huu wa 2023 katika tuzo hizo ambazo amekwisha kuweka historia pia kushinda kwenye baadhi ya category. So ni rekodi nyingine ambayo msanii Burna Boy ameweka kupitia album hii. Ninaweza kusema pia mwezi Agosti tunafahamu sasa hivi Love Damini Tour imekwisha kukamilika, so amepumzika. Ni kama mwezi mmoja itamchukua kugain, kurecharge na kuja na momentum mpya, ambapo ikitoka tu album yake ya Told Them album itakayokuwa ya saba kwenye maisha yake ya kimuziki, atakuja pia na tour nyingine ya kidunia. So huyu jamaa atazidi kuzijaza arenas, atazidi kutengeneza hits, atazidi kuweka historia kubwa tu upande wa streams, na ni kutokana kuwa amededicate maisha yake upande wa kupiga shows, upande wa kuzungumzia upande wa kimuziki tu, na ndio maisha yake ambayo yapo, kwani hata kuonesha wazi kuwa Big 7 single hii imekuwa na mapokezi makubwa. Kwa mara ya kwanza naweza nikasema, kama sitakuwa sahihi unaweza kunisahihisha, ndio kazi ambayo imekuwa na reaction kubwa sana upande wa watazamaji, kwani ndani ya masaa 14 imehit watazamaji milioni 1 kwenye maisha ya kimuziki ya msanii Burna Boy, na hii imeweka wazi kwamba yani inaweza kusema tumekwisha kuzoea kazi zake nyingi sawa zinakuwa zina mileage kubwa, lakini ni kama kala moto zinaungua taratibu. Lakini kazi tangu aperform City Stadium nchini Marekani, New York, na kujaza watu takriban 40,000. Kazi alipokuwa kipreview, mapokezi yalikuwa ni makubwa, na hata upande wa TikTok kipande cha chorus kuweza kuwa na reaction kubwa sana. That's imekuwa ni rahisi sana kwa kazi hiyo kuweza kuhit views milioni 1 ndani ya masaa 14. Soka vizuri huyu jamaa kuzungumziwa upande wa kimuziki kwa ukubwa ulimwenguni. And usisahau pia kwenye hii video mwisho, rapper mkongwe kutokea State Busta Rhymes ameweza kuwa pia tuliona ukaribu mkubwa tangu msanii Burna Boy ameenda New York, makazi ya rapper Busta Rhymes, na kuperform Madison Square Garden, kufanya intro, yani kumtambulisha kwamba kabla ya kupanda Burna Boy alimuintroduce Busta Rhymes Citi Stadium New York. Busta Rhymes alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walihudhuria na hata kuonekana wakiimba line to line kwenye single Last Last, na kisha kupaa upande wa Twitter na Instagram kumpa maua yake msanii Burna Boy kwa makubwa ambayo anafanya. So kuna ukaribu mkubwa ambao umeweza kuonekana, that's why pia ameweza kutokea kwenye video. Kuna kama unavyo picha hizi na hizi video wakiwa kama wanakula kwenye mgawa. Kipande hiki cha video pia kimeweza kuwa pia kwenye kazi hii ya msanii Burna Boy. Kama hujapata nafasi ya kuitazama ama ulikuwa ufahamu kile ambacho amekimaanisha kwenye kazi hii, na mimi ni kwenye the breakdown umeweza kuelewa kile ambacho msanii Burna Boy anakimaanisha upande wa muziki wake. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management Man.